Hapa. Karibu Mheshimiwa Moroto.
Basi. Wewe na Your Excellency, nataka niseme asante kwa kufika na pia nasema asante kwa appointments ambayo umefanya. Huyu waziri ni mtoto wa pasta na najua kwamba vile alifunzwa kutoka kanisa ataendelea kama vile askofu alizungumza hapa hivi. Nashukuru pia kwa sababu hata kule kwetu kuna appointments wamefanya hapa kidogo kidogo, ingine bado tunaongoja. Hata hapa tuko na Professor John Lonyangapuo, tuko na Mark Lomunokol na wengine. Yangu yatakuwa ni machache. Mheshimiwa Rais, mimi natoka Turkwel. Turkwel ndio constituency yangu. Tunapakana na Turkana na tunapakana na Lote kule kwingine. Nashukuru kwa ile wakati uliingia kama deputy president, ulitupatia kitu inaitwa caravan, peace caravan. Ili lete kina Lomenen, kina nani, hata former speaker Senate yuko hapa. Hiyo ndio ilianza kushika moto. Saa hizi sasa umerudi, kwa sababu umeenda juu kidogo, Bishop amezungumza hapa hivi, ili tuweke neno la Mungu iendelee, watu wasome na watu wakae pamoja. Mheshimiwa Rais Moi in 1984 aleta kitu inaitwa Nyundu Operation. Konga sisi huko kabisa. Lakini tulisoma kama vile askofu amesema hapa hivi. Tulisoma kumbe hata hii mandege hawa haitembei usiku. Mchana wanyoroshe sisi, usiku sinaingilia hawa. Tunanyoroshana. Hakuna mwenye ilikuwa ni 0-0. Lakini wakati uliingia na hiyo peace caravan na mali huko sasa, naona kila kitu sasa itaingia sawa. Nataka nishukuru maaskofu wetu hapa. Hata mimi naye ni askofu wa Mafuta Pole dini ya Roho Afrika. Kwa hivyo tunashukuru ile kazi ambayo mnafanya hapa hivi. Hata kule Turkwel, Kainuk, Lorokon, viongozi wa kanisa wamefanya kazi mzuri. Hata nafikiri nilikuwa nafikiria ndugu yangu Ariko yuko hapa kwa sababu tunapakana na yeye. Lakini still bado tunakutana na tunatengeneza mambo yetu upande ile nyingine. Na hata wakati wajumbe wenu walikuwa wanaongea hapa hivi ya hapa, karibu asahau sisi kona ile, basi tukasema kwamba tutasanyana huko na tuje sasa Rabe. Aidha mbaya ama mzuri. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu najua kwamba Mungu atafanya kazi. Mheshimiwa Rais, nataka nimalize kusema hivi. Waziri wako ambaye sasa ni Deputy President alipokuja kule Turkwel, tunapakana pia na Sigoro pande ile, alikubali eneo ambayo unajua sana inaitwa Sok iwe sub county. Sok inatoka kule mpaka Turkwel. Unajua saa hizi hata kitu kifanyika kibaya huko juu pale chini Turkwel, DC na security yote wako Kapenguria. Kutoka huko mpaka waokoe ile watu ni ngumu. Lakini kama administration itawekwa pale, hii kazi itakuwa rahisi. Kama vile hata umeweka hapa, hata sina shukuru hapa. Sisi wote, mama yangu anatoka hapa Marakwet. Siku moja kuna Wamarakwet walifanyiwa vibaya hapa hivi. Mama yangu akakataa kumpa sisi chakula, akasema watu yenu wameharibu sisi. Wamemaliza watu wetu. Sasa tukauliza watu yenu ni gani na sisi ni nani ambayo umetusaa? Kwa hivyo roho ya mtu na damu ya mtu inaenda mahali kwao inatoka. Kwa hivyo ukitupatia hiyo tutashukuru. Ile watu wamezungumza mambo ya fifth term, sisi tunaelewa hiyo kukoroka hiyo maneno. Hakuna mtu atakutisha. Well, hakuna. Wewe utaendelea na kuendelea. Mungu awabariki, asante sana.